Year to carry on with the boys with the mental skills.
Haya, sasa tuweze kuangazia matokeo ya awali kati ya hao wawili. Wameweza kukutana katika tarehe tofauti tofauti, fainali, si fainali, mechi za kawaida za ligi hiyo. Tuweze kuona mambo jinsi yalivyokuwa. Septemba 4, 2021 waliweza kumenyana wana Kabras Sugar wakiweza kupokezwa kichapo cha alama 28-25. Februari 26 mwaka 2022 wakakutana tena hapa wakiweza kutoka hapa KCB wakitoa ushindi wa 28-20 dhidi ya Kabras. Tarehe 18 mwezi Februari 2023 mwaka jana, KCB wakiweza kupokezwa kichapo cha hapa alama 29-23 na wana Kabras. Kisha Machi 11, 2023 Kabras Sugar wakaweza kuvimba zaidi, tamu sukari ikawa kwao wana benki KCB kiasi cha kupoteza na kuwapa wana Kabras Sugar ushindi wa alama 19-9. Haya, Machi 9, 2024 hivi majuzi tu Kabras Sugar waliweza kupambana katika hasa msimu wa kawaida wakiweza kuwachabanga wana KCB hapa alama 14-10. Hii ikimaanisha kwamba kuna uwezekano mkubwa ambao kidaftari tu unaweza kuwapa wana Kabras Sugar nafasi kubwa katika mechi hii. Hata hivyo, KCB ambaye ni bingwa mara 8 wa dimba hili la Kenya Cup atakuwa pia anasaka kwamba anarejea katika ubora wake. Pakubwa tutakuwa na kujuza haya yote ndani ya bila shaka taarifa zetu za weekend nzima, kuna kwamba wewe kama shabiki wa raga unatutegemea pakubwa na tuto kufelisha pakubwa. Tuangazie sasa kuhusiana na eti mpira wa vikapu, chipukizi wanakaa vipi? Kenya ilimaliza katika nafasi ya 5 katika mashindano ya mpira wa vikapu kwa chipukizi wasio